Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuchangamka. Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, Miss Nino, kaweza kuthibitisha rasmi kwamba officially asif yeye ni mtalikiwa, amepewa talaka. Amepewa talaka, ana talaka zake safi, na anasema kuwa anamtakia heri Ricardo Momo na mwanamke wake. Sasa Nino pia ameweza pia kuthibitisha kwamba Ricardo Momo yuko na mwanamke mwingine. Nani huyo? Kwa mujibu wa Maimartha anadai kuwa ni Malaika, na Malaika ametia neno kwa kudai kuwa huyo Nino atakuwa ana kideri kinamsumbua. Kwa maana yake ni kweli Malaika yuko na Ricardo Momo. So huenda Malaika anakanusha kuwa labda yuko na Ricardo Momo kwa vitu vingine, lakini Nino labda amehisi ni wapenzi au vitu kama hivyo. Lakini Nino ye kwa kuandika hivi it means kwamba amethibitisha Ricardo Momo ana mwanamke mwingine na wameachana kwa sababu ya huyo mwanamke mwingine ambaye Ricardo Momo yuko naye. Ambako Nino ameandika kuwa rasmi amepewa talaka zake na yuko happy, ana furaha. Sasa hivi watu wakipewa talaka wanakuwa happy kweli kweli. Maanake unakuta labda alikuwa anaishi kwenye ndoa anateseka, au sio? Anasema rasmi amepewa talaka na ana furaha. Anasema now you can be free with your woman, kwamba unaweza sasa asivi uko huru na mwanamke wako. And anasema kwamba and please no more drama. So anakataa mambo ya madrama manini, hataki kabisa. Anasema we got two beautiful kids, it's blessing, it's a blessing. So anasema tayari wao wana watoto wawili, kwa hivyo ni baraka. So ndio maana amezuia haya mambo ya madrama, awe huru, awe free na mwanamke wake. Aise, mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuchangamka. Huyo ni Nino kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kwa kusema hivyo hakuna tena ubishi, hakuna tena mambo mengi. Tayari ameshathibitisha kuwa wao ni wameachana. Naona bwana anamwambia, amesema kuwa officially sasa hivi yuko na divorce zake na yuko happy, lakini pia amemsihi jamaa kuwa asifanye mambo ya drama, yuko huru sasa na mwanamke wake. So inavyoonekana Nino amekataa kuwa na mwanaume ambaye ana wake wawili. Huyu akaja akasema usiombe washamba wakipata pesa, hii familia ni washamba mno. Usiombe washamba wakipata pesa, hii familia ni washamba mno. Hatari kweli kweli. So huyu hapa anasema kuwa familia ni washamba. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kwani ana shida gani huyu mbaba? Kwani ana shida gani huyu mbaba? Mwingine anasema kwamba kesi yako ipo kwa Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hata kama wewe ndo Ricardo Momo unawezaje kuliacha zigo lile? Hata kama wewe ndo Ricardo Momo unawezaje kuliacha zigo lile? Huyo Ricardo Momo pia ni mwehu tu. Huyo Malaika kashachezewa na wapopo huko nje. Anasema sasa hivi kalio linashuka miguuni ndo wanarudiana naye. Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa yeye alokosea, kwamba yeye alokosea kutengeneza kalio angeongezea, kwamba angeongezea make wa sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume anakasumba huyu. Mwanaume anakasumba huyu. Huyu akaja akasema kuwa atafute bwana mpya, kwa nini kwamba atafute mpya bwana, kwa nini Malaika? Okay. So hapa anasema Ricardo Momo atafute mwanamke mpya na sio Malaika. Huyu akaja akasema kuwa wanaume wengi akili huwa, kwamba akili huacha miguu na wanawake wengi akili huacha makalioni. Anasema kwamba ukiolewa ama kuoa Ukaachana na huyo mtu kabla ya kufanya maamuzi ya kuoa ama kuolewa, jiangalie kwanza nini sababu ya kufanya ukaachana na huyo mtu wako, na kama upo na mtu mwingine unaona kabisa huyu ana tabia za mwanamke yule wa mwanzo, bro, huwezi toboa kwenye hiyo ndoa. Na hata kama pia ni mwanamke, angalia mwanaume kwamba mwanaume anaye kuoa, je, ana tabia kama za yule wa mwanzo? Na kama sababu ni wewe mwanamke ulichangia tabia zako mbaya hadi mwanaume kukuacha, basi hakikisha huendi na hizo tabia kwenye ndoa ya pili. Au hapa mwingine anasema Momo anayataka mwenyewe. Huyo mke mpya nilimzoom picha zake Insta nikakuta na matatu kibao, nikajua hapa Momo kashachemka. Dini anaijua kabisa, lakini hapendi kuoa wanawake wacha Mungu, yeye anaokotoleza wahuni tu. Mazito sana haya, mazito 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 sana haya.
We he, mwenzangu, inasemekana hawa wawili wameshaachana. Wote tunafahamu kwamba ndugu yetu wa damu Ricardo baada ya kutengana na Malaika akaoa tena kwa harusi kubwa, ile harusi ambayo hata Diamond na Zuchu walikuwepo. Sasa ushahidi huu hapo, mwanamke anasema jumla official kabisa, mimi nimeachwa na ninafurahia maisha yangu na sitaki tena drama. Nino ndoa inataka uvumilivu Nino. Jamani, hawa wanaume hatujawazaa jamani. Basi anayoendelea inasemekana Nino macho yake yote kwa Malaika Cute, na hivi juzi kati Ricardo alionekana akiwa na Malaika kwenye graduation, macho yote Nino anamtazama Malaika Cute akimshutumu Ricardo kwamba sio mwaminifu. Na unaambiwa Malaika Cute kambeba, kampokea Ricardo, anampa anachotaka, asubuhi chai ya rangi, mchana anakwambia anakula kimasomaso, mpaka huyu bwana anaenda kutangaza vipindi vyake vya mchezo, mwili wote umechangamka. Hey, Malaika mnamjua, mnavyomuona nyinyi Malaika, hata Ricardo naye anamuona hivyo hivyo. Jamani, msimtafutie dhambi kaka wa watu. Haya, inasemekana Nino bwana hataki tena Nino kujihusisha na mama yetu Mama Dangote, Esma Platnumz, nani yule Santosi, kawa unfollow wote. Unaambiwa hajamunfollow Diamond tu, so unajua Diamond naye ana nyota yake. Nino kama Nino inasemekana ni mzazi kwa sasa, mashallah.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Salamu Sherikado.
Waalaikum salam.
Ah, jamani pole sana.
Kwa nini?
Naambiwa wewe na mkeo bwana kimenuka jamani. Mkeo ameenda kuandika Instagram Ricardo.
Umekosea namba, mimi sio Ricardo.
Nino ameongea kuhusiana na kwamba yeye tayari ameshapewa talaka, yuko free na amesema tatizo wewe unamchiti. Jamani, mbona shemeji yangu muungwana sana wewe, kwani imekuwaje Ricardo? Baba watoto? Haya, Ricardo huyo akiwa kwenye kazi zake, na nasikia na sauti ya Diamond Platnumz. Basi ndo hayo mambo kwa ushahidi jamani, wakubwa mmeelewa.